Safari za mjini au uendeshaji wa mjini na safari ndefu ni vitu viwili tofauti. Fuse Technology 101, it's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Tuko mwisho wa mwaka na ni kipindi ambacho watu wanakuwa wanasafiri sana. Kuna baadhi ambao wanaenda majumbani kwao kuspend muda na wazazi, kuna ambao wanapenda adventure, kuna ambao wanapenda long trip, iwe itakavyokuwa ni safari ndefu. Sasa kuna baadhi ya watu ambao ni wazoefu na wanajua kwamba safari za mjini au uendeshaji wa mjini na safari ndefu ni vitu viwili tofauti. So just in case wewe ni mtu ambaye ni mzoefu, unajua safari ndefu na maandalizi ya safari ndefu, either moja kati ya mawili, unaweza ukashare na sisi your experience na wana Fuse, vitu gani ambavyo vinaweza vikawasaidia kwenye maandalizi ya safari zao, or if not then unaweza ukaendelea kuscroll. Sasa hivi ni vitu ambavyo DJ Smart nimepita kwenye baadhi ya site, nimevikagua na nimevijumuisha vitu ambavyo vitakusaidia kwa ajili ya safari ndefu. And guys, naomba ni share na nyinyi sites ambazo nimepitia kwa ajili ya kupata hizi informations. Sio kwamba nimezitunga wenyewe, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao waga ni watata sana. Ukiangalia hizi ni sites ambazo zinaheshimika sana. Kuna Goodyear, kuna Forbes Tires, watu ambao wanaifahamu website ya Forbes wanaifahamu. Hizi sites zingine zaidi ya sites 5 ambazo nimepitia kwa ajili ya kufanya compilation ya hizi checkup ambazo zinahitajika kwa ajili ya maandalizi ya gari. So just in case unataka kuhakiki information ambayo natoa, unaweza ukaingia kwenye hizi sites, and just in case unabisha, then nenda kabishane na hizi sites. It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Uhusiano kati ya gari na barabara huwa ni matairi. So kitu cha kwanza ambacho tutaanza nacho ni matairi. Unatakiwa ukague matairi yako. By the way, ili kuielewa matairi kwa undani zaidi, unaweza ukaingia Fuse YouTube channel ya Simulizi na Sauti, ukaingia kwenye playlist, ukaingia kwenye Fuse Technology 101, utakuta kuna segment maalum ambayo tushaipitia na tukachambua tairi kwa undani. So just in case unahitaji kujua tairi kwa undani, unaweza ukaingia pale. Ila kwa leo tutapitia vitu ambavyo ni vya msingi vya kuzingatia kwa ajili ya maandalizi ya safari ndefu. Kuna kitu ambacho kinaitwa traction. Traction ni uwezo wa tairi kukamata barabara, na ili ipatikane traction nzuri, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatakiwa kuzingatiwa. Cha kwanza huwa ni tire pressure. Kwa watu ambao sio wazoefu wa magari, tire pressure ukiizidisha ina madhara, ikipungua ina madhara. Inatakiwa iwe precisely balanced. Upepo unatakiwa uwe kiwango sahihi. Sasa unaweza ukawa unajiuliza kwamba nikizidisha ina madhara gani au ikipungua ina madhara gani? Naomba tupitie kwa pamoja picha hii hapa, itaturahisishia kuelewa. Sasa ukiangalia picha ya kushoto, overinflated, kwa maana kwamba hii tairi imezidishwa sana upepo. Matokeo yake ni kwamba inatengeneza shape kama duara. Traction au sehemu ambayo inagusa lami inakuwa ni ya katikati peke yake, kwa maana ya kwamba sehemu ya katikati ndio inayolika. Ukiingia picha ya katikati unakuta correctly inflated tire, ni tairi ambayo imejazwa upepo katika kiwango sahihi. Kwa hiyo utakuta iko even, imebalance vizuri na traction yake is at the best or in the optimal requirement. Na ya kulia ni tairi ambayo is underinflated. So inapokuwa underinflated, kinachotokea ni kwamba traction au tairi inagusa kwa pande mbili za kulia na kushoto, katikati kunakuwa kama kuna shimo. Usipojaza tairi yako kwenye upepo vizuri, ni kwamba tairi yako italika vibaya, either italika katikati au italika pembeni. Cha pili ni kwamba traction inapungua. Cha tatu ni kwamba kuna baadhi ya sometimes kwamba ikijaa sana tairi inakuwa inadunda dunda, kwa hiyo hata uwezo wako wa kucontrol gari unapungua au unaathirika. Kuna kitu kinaitwa tread, kwa wabongo huwa tunasema kashata. Sasa zile kashata huwa sio pambo. Kashata zimeandaliwa ili kwa ajili ya kupata optimal traction, kwa maana kwamba ziweze kuikamata barabara vizuri, na vile vile zimetengenezwa ziwe na uwezo wa kuhandle weather tofauti tofauti au mazingira tofauti tofauti. Kuna baadhi ya traction ambazo zimetengenezwa kuweza kupita kwenye njia ambazo ni off-road, zingine zimetengenezwa kwa ajili ya njia ambazo zina matope, kuna ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya lami, au zingine zimetengenezwa kwa ajili ya off-road. Sasa kashata zinapokuwa zimelika, uwezo wake wa kupitisha maji kunapokuwa kuna mvua unakuwa umeathirika au umepungua, kwa maana kwamba control yako ya gari inapungua. So unapofunga breki usitegemee itashika vizuri inavyotakiwa, au ni rahisi tairi ku lose control na kuslide. So unatakiwa ukague ubora au hali ya kashata zako. Kuna kitu kinaitwa alignment au wheel alignment. Steering pamoja na matairi yamekuwa yamebalance vizuri, yamenyooka.
When the tires are not aligned, inapokuwa kwamba tairi hazijanyooka vizuri au haziko kwenye mpangilio unaotakiwa, gari inakuwa inavuta, either itavuta kulia au itavuta kushoto. Kwa uendeshaji wa hapa mjini ni ngumu sana mtu kunotice kama gari yako inavuta kutokana na kwamba hatu drive long distance. Ila kwa mtu ambaye ni mzoefu anaweza akajua, mtu ambaye sio mzoefu hawezi akajua. Kwa hiyo moja ya madhara ni kwamba gari itakuwa inavuta either pande ya kulia ya kushoto. Vile vile matairi yatakuwa yanalika katika njia ambayo sio sahihi, yanaweza kawa yanalika upande mmoja. At the end of the day, matokeo yake ni kwamba ita compromise safety ya gari yako. Hautoweza kucontrol gari vizuri, gari yako haito perform vizuri, wala haitoweza kutumika au kukamata barabara katika sura au katika njia ambayo ni salama. Tire balance au kubalance matairi. Wengi sana ambao wana uzoefu kidogo wanajua every time unapoenda kununua matairi mapya unakuwa unafanya balancing. Utakuwa unajiuliza madhara ya wheel balancing inapokuwa haiko sahihi. Kwa mtu ambaye ni mzoefu, mimi nimekuwa naendesha magari almost 20 years. Tairi inapokuwa haijafanyiwa balancing, especially ikianzia kilomita 20 mpaka 60, utasikia gari inacheza cheza. Unapoendesha utasikia kuna vibration huku chini. Hiyo ni moja ya matatizo ya matairi yanapokuwa hayajabalansiwa vizuri. So make sure una balance matairi yako, kwa sababu if you are going for a long trip, kama unaenda safari ndefu na ya mbali, unatakiwa gari yako iwe in optimal condition. Inatakiwa gari yako iwe katika hali bora zaidi kwa ajili ya usalama wako na kwa ajili ya convenience ya safari yako wewe na abiria zako na familia yako na chombo chako cha moto. Katika vitu ambavyo watu huwa wanavichukulia poa sana huwa ni valve. Matairi huwa yana valve. Sasa ile valve ndo ambayo inaruhusu upepo ujazwe na inaruhusu upepo usitoke. Sasa valve inapokuwa imeregea au inapokuwa imekazwa sana, ina madhara kwa maana kwamba itakuwa inavujisha upepo. Make sure, hakikisha unakagua valve zako kama zimebanwa vizuri, kama hazijabanwa vizuri uzibane vizuri, au kama zimeshachoka. Valve pia huwa zinachoka, badilisha valve. They are very cheap, ni bei rahisi, kwa hiyo unaweza ukazibadilisha. And actually kama hujabadilisha valve zako kwa muda mrefu, nakushauri actually uzibadilishe kwa sababu they are very cheap. Sidhani hata kama valve za matairi yote manne kwa gari za kawaida hizi za chini yanazidi 10,000. So it's better kubadilisha valve, kama vile unavyofanya service ya oil is exactly the same thing. Na hapa naomba nikupeni jambo kwa experience. Mara nyingi sana ikitokea pancha, tunaenda kwa watu ambao wanaziba pancha, huwa wanapenda kutumia utambi. Sasa I'll tell you one thing from my experience, nitakwambia jambo kutokana na experience yangu. Nimegundua kwamba gari yangu ilikuwa ina slow puncture, kila baada ya siku tatu nne naenda kujaza upepo, kila ndani ya siku tatu nne naenda kujaza upepo. So baada ya kufuatilia nikaja kugundua kwamba kuziba pancha kwa utambi ni bora zaidi unapokuwa na emergency, ila inakuwa inasababisha slow puncture, na nishajaribu sehemu tofauti tofauti, and if you don't trust me, nakushauri kama una gari yako na ushai kupata pancha na umekuwa unaenda kuziba kwa utambi, je, naomba uniambie hapa Mwana Fuse, je, huwa usha notice kwamba kila baada ya siku mbili tatu upepo wako unapungua? Mimi nilifanya research na tairi zangu nne za mbele, baada ya kupata pancha na kuona upepo kila mara unapungua, nikaenda kwa fundi nikamwambia sehemu zote ambazo zimewekwa utambi atoe, aeke pancha ile traditional ya siku zote ambao wanaekaga kiraka, alafu zingine za mbili za nyuma nikaacha kwamba kwa kutumia tambi. Nikaja kugundua baada ya muda mrefu ni kwamba zile matairi ya nyuma yanakuwa yanapungua upepo tofauti na matairi ya mbele. So nakushauri unapopata pancha, kama muda unao, nakushauri ni bora uweke uzibe pancha kwa kuweka kiraka, ni bora kuliko kutumia utambi. Kingine ambacho unatakiwa ufanye kwenye gari yako ni service. Kuna the usual service ambayo utabadilisha oili, na aina ya oili tushaiziongelea kipindi cha nyuma. Kuna synthetic, kuna semi synthetic, kuna organic. Unabadilisha filter yako. Siku zote unapobadilisha oil unabadilisha na oil filter. Kingine watu ambacho huwa wanadharau ni air filter. Air filter ni muhimu sana, huwa inachangia kwa kiasi kikubwa sana performance ya gari. Cha pili, huwa inachangia sana kiasi kikubwa katika ulaji wa mafuta. Hichi ni kitu ambacho watu wengi huwa wanachukulia poa, lakini make sure kwamba air filter kama ni ya kusafisha isafishwe, kama ni ya kubadilisha nunua nyingine. Kuna gearbox oil au transmission oil. Kagua transmission yako oil, hakikisha iko vizuri, haijapungua, iko optimal. Kama ni ya kubadilisha, badilisha. Spark plug ni muhimu sana. Wengi huwa tunatumia gari mpaka zinapoanza kuwa na miss, lakini spark plug huwa zina muda wake au zina kilomita yake. So kakague spark plug yako, kama unaona haiko optimal ya kubadilisha, badilisha kabla ya safari ndefu. Itawezesha gari yako kuperform katika kiwango kizuri, vile vile itakusevia mafuta kwa sababu itakuwa inachoma vizuri. Kingine, check your car fluids. Kagua Vimiminika vya kwenye gari yako. Kuna vimiminika vingi sana kwenye gari yako. Kuna baadhi ambavyo tumetoka kuongelea, kuna engine oil, kuna gearbox oil. Ila kuna brake fluids, hakikisha unakagua mafuta ya breki. Steering oil fluid, hakikisha unaangalia steering yako mafuta yake yako vizuri. Clutch, windscreen fluid, maji ya kwa ajili ya kioo, fungua, hakikisha yako vizuri. Radiator, angalia kwamba maji yake yametosha. Kuna maji ambayo ni ya kwenye radiator, lakini vile vile kuna huwa tunasema radiator, lakini matamshi yake sahihi ni radiator. Anyway, tutatamka Kiswahili radiator. Kwa hakikisha kwenye radiator maji yanatosha, hakikisha kwenye radiator coolant imetosha. Na just in case kama ni mtu ambaye hujawahi kuflash radiator yako, then nakushauri uflash. Kagua betri yako. Kama betri yako unatumia betri ambazo zinatumia maji, kakague, hakikisha maji yake yote yako vizuri, asidi yake iko vizuri. Kama ni mtu ambaye unatumia betri za dry cell ambazo hazihitaji kuongezwa maji, kaikague, huwa utakuta kuna rangi pale. Ukikuta rangi ya kijani inamaanisha kwamba bado iko vizuri. Ukikuta rangi kuna nyeupe na kuna rangi nyekundu. Kuta nyekundu, jua betri yako it's dead. Rangi nyeupe unatakiwa uchaji betri yako. Na kuna kuchaji aina mbili, kuna kuchaji ambayo inakuwa inachajiwa na gari, lakini kuna kuchaji ambayo inachukuliwa inapelekwa kwenye kubustiwa sehemu ambazo wanachaji betri. So kagua betri yako, hakikisha iko optimal position. Hutotaka kwamba umesafiri umefika sehemu, let's say umepaki kwa ajili ya kula, umezima gari, baadaye unakuja kuwasha gari, gari yako haiwaki. So it's better to check it kabla majanga hayajakufika. Kitu kingine ambacho watu wengi ambao sio wazoefu hawajui ni kwamba kwenye cabin ndani ya gari huwa kuna AC filter. Hakikisha pia unakagua AC yako. Toa filter yako ya gari. Hii ni kitu ambacho watu wengi hawajui na mafundi wengi ambao sio wazoefu pia hawajui. Na ukiwezekana nenda kwa fundi wa AC akuangalie kama AC imepungua gesi kidogo au oil ya kwenye AC, akague, akuwekee kwenye optimal position, akague AC filter yako kama iko vizuri, kama ni ya kubadilisha, badilisha. Kingine, kagua taa zako zote. Taa mara nyingi mbele waga kuna parking, huwa kuna dim, kuna full, hakikisha unakagua. Kuna indicator, hakikisha zote zinafanya kazi ya kulia na ya kushoto. Na indicator mara nyingi huwa ziko sita, utakuta kuna indicator mbele ambazo ziko, alafu kuna indicator pembeni ambazo zinakuwa juu kidogo kwenye tairi za mbele, alafu kuna indicator za nyuma. Kagua indicator zote. Upande wa nyuma hakikisha unakagua taa za breki, hakikisha unakagua huwa tunasema parking na reverse, hakikisha zinawaka. Vile vile kuna brake lights ambazo huwa ziko juu kwenye kioo, hakikisha pia unakagua. Na ili uweze kukagua kwa wepesi, mkiwa wawili inakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo unawasha, anakwambia washa, unazima, unawasha, unazima, anakagua vizuri. Suspension system, mwambie fundi akague brake pad ziko vizuri za mbele, kama ni diski ziko vizuri. Zingine unakuta ziko vizuri lakini zinahitaji kuadjustiwa kidogo. Huwa kuna calipers pale, sometimes huwa zinajaa, wanasafisha. Huwa kuna cylinders vile vile, kuna adjustment zinatakiwa kufanya, mwambie angalie zote, stabilizer links ziko vizuri, bushes ziko vizuri, spring pamoja na shock up anakagua, anakuambia ziko in optimal position. Hivi ni vitu ambavyo usivichukulie poa, ni vitu ambavyo vinaweza vikaamua upate ajali au usipate ajali. Performance au optimal condition ya gari yako ni muhimu sana. Na vile vile since ni safari ndefu, inapendeza ukiwa na emergency kit. Ukiweza ukipita kwenye pharmacy huwa wana first aid kit. Ni vizuri ukiwa nazo. Kuna vitu vidogo vidogo kama Panadol, kuna vitu za kuzuia kutapika, mtu kuharisha. Vile vile kuna bandage, mtu mnaweza kupata ajali ndogo kwa ajili ya kuzuia damu na vitu kama hivyo. So kuna kitu kinaitwa first aid kit, ukipita kwenye pharmacy watakupa. Hakikisha kama unaweza kununua uwe nayo kwenye gari. Kuna vitu vingine vidogo vidogo vya kukagua, screwdriver uwe nayo, spanner uwe nayo, tochi itapendeza ukiwa nayo, reflector ni muhimu sana na ni sheria, hakikisha unayo. Fire extinguisher hakikisha unayo, na vile vile hakikisha haija expire. Wengi huwa hatukagui na hatujui kuwa fire extinguisher huwa ina expire. Wazoefu ndo au wafuatiliaji ndo huwa wanajua kwamba fire extinguisher huwa zina expiry date. Then kagua spare tire yako, hakikisha kwamba ina upepo wa kutosha, una jeki na wheel spanner na mkono wa jeki. Vile vile kumbuka kwamba ni sheria, lazima uwe navyo hivi vitu. Kingine, baada ya kupitia hivi vitu vyote, hakikisha na inapendeza uioshe gari yako kabla ya safari. Zaidi ya mwaka mzima kuna vitu huwa unavitupia tu, either kuna gloves compartment, ile sehemu ya kufungua mbele ambayo unakuta watu wanaweka vitu vyao pale, au pembeni baadhi ya magari Kwenye milango ya kulia na kushoto kuna baadhi ya sehemu watu huwa wanaweka, au kuna vile kuna vidroo vidogo vidogo ambavyo watu tunaweka vitu vinakaa zaidi ya mwaka. Huu ni muda mwafaka wa wewe kufika na kukagua. Toa vitu vyote, ingia kwenye gloves compartment, vile vidroo pembeni, toa vitu vyote ambavyo havihitaji vitoe. Kuna vitu ambavyo utakuwa navyo ulisahau kwamba unavyo, ndio ni fursa ya kuvipata. Bakiza vitu pekee ambavyo unavihitaji, then chukua gari yako ipeleke ikaoshwe vizuri. Na vitu vya msingi sana kuzingatia ni kwamba hakikisha kioo chako cha mbele na cha nyuma kimeoshwa vizuri, hakina michirizi. Ile michirizi mara nyingi ukiwa wazoefu wa magari wanajua kwamba kukiwa kuna michirizi ukipigwa na taa hauoni vizuri. So hakikisha kwamba imeoshwa vizuri, hakuna michirizi yote ambayo inaweza ika affect visibility yako. Vile vile kagua waipa zako. Mvua ikinyesha njiani au wadudu wanaweza wakabamiza kwenye windscreen yako na wakachafua. So hakikisha una waipa ambazo zinafanya kazi vizuri, kama ni za kubadilisha badilisha. Vile vile kuna sabuni kwa ajili ya maji ya kioo. Kuna sabuni maalum ukizunguka siku hizi watu wengi ambao wanadili na magari huwa wana sabuni ambazo unaweza ukaiweka ukaichanganya, inasaidia kusafisha kioo vizuri zaidi. Hivyo ndio vitu ambavyo most basic kuhakikisha tunavikagua. Sasa tunapitia baadhi ya vitu ambavyo ni bonus. Wengi ambao tunasafiri safari ndefu huwa tunaweka carrier, alafu tunaweka mizigo juu. Jitahidi kama una uwezo wa kutokuweka mzigo juu ni bora, kwa sababu inaathiri aerodynamic, uwezo wa gari wa kupambana au kukata upepo. Inaongeza friction na resistance unapokuwa unaendesha gari, especially kwa kasi. Hicho cha kwanza. Lau kama kuna ulazima sana, tafuta turubali na ufunike vizuri. Na watu ambao huwa ni wazoefu huwa wanajaza katika hali ambayo inaweka kama mlima fulani, kwa hiyo inatengeneza aerodynamic fulani, inapunguza resistance. Na resistance inavyoongezeka, then ulaji wa mafuta unakuwa mkubwa. Vile vile unapoendesha gari kwa kasi ni bora ufunge vioo. Unapofungua vioo inaathiri stability ya gari. Tip ndogo ndogo ambazo pia naweza kukupa kwamba kwenye gari watu waga wakisafiri utakuta wana soda, wana crisps, wana chocolate, wana vitu vingi vya kutafuna tafuna, ila hawana sehemu za kutupa. Kwa ajili ya usafi wa mazingira na kwa ajili ya kuepusha kutupa tupa ovyo, tafuta kadasbini kadogo kaeke ndani ya gari. Ukifika kwenye kituo ambao kuna dustbin kubwa, unatoa, unaenda unatupa. Kingine ni kwamba jua huwa sio rafiki. Uwe na vitu viwili, either uwe na sunglasses ambazo ni polarized na zenye UV, kwa maana kwamba zinaweza zikazuia jua kali na mionzi mikali ambayo inaathiri macho, au unaweza ukaweka tinted ambayo inaweza ikakusaidia, au kuna kitu kinaitwa sun visor vile vile unaweza ukaweka kwa ajili ya kucontrol jua. Hints vile vile vitu vidogo vidogo ni kwamba ukiweza kuwa na fuse za ziada ni bora uwe nazo, just in case inaweza ikawa ni kitu kidogo tu ambacho kimekwamisha, ni fuse imeungua, so unaweza ukabadilisha fuse. Vile vile bulb huwa ni bei rahisi, unaweza ukawa na bulb za ziada za indicator, za dim, za full, so just in case bulb imeungua njiani, instead ya wewe kupata shida unaweza ukabadilisha mwenyewe. Ni vitu ambavyo mtu wa kawaida anaweza akabadilisha. Tujitahidi tufanye service angalau siku tatu, angalau siku tatu kabla ya safari. Ukiweza kufanya at least one week kabla ya safari ni bora zaidi. Kwa sababu gani? Unapoenda kufanya service, in case fundi alisahau kubana screw fulani au kuna tatizo lolote limetokea, inakupa nafasi kujua tatizo lililopo. So let's say umefanya 3 days before, unaendelea kuendesha gari yako, ukiwa kuna tatizo, kuna muda wa wewe bado kurudi kwa fundi mkarekebisha lile tatizo, kuliko unafanya service leo jioni alafu kesho unaenda safari. So kukiwa kuna tatizo lolote, lile tatizo litakutokea barabarani, njiani, sehemu ambayo hakuna msaada wa karibu. So do your service 3 days before. Hakikisha at least umefanya service yako siku 3 kabla na umeitumia before that. Unapopaki pembeni, hakikisha umepaki kwenye distance ambayo ni salama. Secondly, kabla ya kufungua milango ambayo iko upande wa barabara, chungulia kwanza, hakikisha mazingira ni sahihi. Na hapo pia kwa kugusia kwamba hakikisha unapo overtake mazingira kwamba usiangalie tu wa mbele. Mara nyingi watu tunaangalia kweupe kweupe unachomoka, kumbe kunaweza kuwa kuna mwenzio huko ameshachomoka mapema, ukachomoka mkabutuana. So kabla ya kuovertake hakikisha unaangalia mbele na unaangalia nyuma. And last but not least, kuna sheria ambazo, kuna vitu ambavyo tuliongelea last time. Jitahidi usome sheria za barabarani, ile mistari ya barabarani, wapi unaruhusiwa kuovertake, wapi hauruhusiwi kuovertake, sehemu gani unatakiwa upunguze, sehemu gani hautakiwi kupunguza, sehemu gani ni 50, sehemu gani unaruhusiwa kuongeza mwendo. Kingine ni kwamba hakikisha document zako zote ziko sahihi, insurance yako iko valid, leseni yako iko valid and unayo, kadi ya gari unayo, and all the necessary documents ambazo zinahitajika unazo. Yote tisa.
Pray, omba Mungu. Unapotoka mtangulize Mungu akusimamie. Hivi ni vitu ambavyo kwa uchache kabisa ningependa kushare na nyinyi. Kama wewe ni mzoefu, kuna vitu vingine ambavyo ungependa kushare na sisi, tukutane kwenye comment section. Fuse Technology 101, it's your tech DJ Smart 255 hapa hapa SNS.